Sheikh Mohamed Mhenga ni shekhe mkuu wa wilaya ya Kinondoni, lakini tumemleta hapa ambaye atatoa maudhui ya faida zilizokuwapo katika Ramadhani. Lakini kuna jambo nyongeza Sheikh Mohamed hapa, katika mtu aliotumikia msikiti huu akagaragara sana katika msikiti huu ambao wamebakia wachache ni Sheikh Mohamed Mhenga. Hawa ndio wanafunzi wa Sheikh Hassan bin Amer al-Shirazi. Sheikh Hassan bin Amer al-Shirazi ameutumikia sana msikiti Ngazija zaidi ya miaka 60. Kwa hivyo katika wanafunzi wake wa mwisho mwisho ambao wametumika msikiti huu, wakalala humu, wakagaragara humu, tena siku hizo msikiti mdogo mbovu, basi ni mmoja wao ni Sheikh Mohamed Mhenga. Ni wachache kuwapata wanafunzi hawa hapa Dar es Salaam sasa hivi, wengi maskini washatangulia mbele ya haki. Yeye kagaragara humu, kasoma humu, kapoteza umri wake humu ndani. Na Sheikh Hassan bin Amer alikuwa na jambo moja, anatoa certificate. Na katika certificate zake akitoa anasema hasa certificate hii imetoka katika msikiti Ngazija. Kwa hivyo hawa ni watu ambao wamefaidika na hilo. La pili, wanasema waliosoma mwisho wa umri wa Sheikh Hassan bin Amer wamepata zaidi na zaidi. Wengine wanasema manake Sheikh Muhammad kapata pande zote mbili, kampata Sheikh Hassan na macho yake na kampata Sheikh Hassan kishapoteza macho. Na watu waambia pembeni wanasema waliosoma wakati wa upofu wa Sheikh Hassan bin Ameri walipokuwa haoni wamesoma zaidi kuliko waliosoma wakati wa akiwa na macho yake. Haya ni moja katika karama za Sheikh Hassan bin Amer. Na wanasema sifa moja Sheikh Hassan bin Amer aliotoa, wanafunzi wake wote wamekuwa wasomaji, wasomeshaji, na alhamdulillah ni wasomeshaji wazuri. Mmoja mzee wetu Sheikh Mtulia, namjua sana, ambaye leo kuwa mwenyekiti sio katibu wa baraza la wazee la CCM, na vile vile nafikiri alikuwa mwenyekiti wa baraza la maulama kitu kama lakini Sheikh Mataka ni mmoja katika wanafunzi hao. Kwa hivyo kuja kwa Sheikh Mohamed Mhenga ni bahati kubwa, ndio nikasema lazima nije nikujulisheni kwa Sheikh Mhenga ni mmoja wa wanafunzi ambao wamepoteza umri mkubwa humu ndani. Sasa hivi nikikaa nje akinielekeza ananiambia huku bavuni huku ndio tukipika ugari wetu huku. Adhuhuri tukipika ugari, tukishakula ugari tutakuja hapa tutamsubiri Sheikh Hassan anaanza kutusomesha la asiri mpaka Isha, tunabaki humu ndani. Na mwingine katika watu waliofaidika sana, Mungu amrahamu, Sheikh Ramadhan Abbas, babake Sheikh Abbas, imamu mkuu wa msikiti wa Mtoro. Wao ndio walikamatana na wanakukamatana sana na msikiti huu. Kwa hivyo sipoteze muda, ilibidi tu nitoe introduction hiyo. Vipi Sheikh Muhammad anagandana na huu msikiti? Kashikamana vipi na huu msikiti? Kafaidika vipi na huu msikiti? Kwa hayo machache nashukuru, nafikiri mtakuwa mshamfahamu uzuri, na inshallah tupate nafasi kwa utulivu tumsikilize inshallah. Shukran.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'du, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali yote tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye tangu zamani weka takdiri yake kikao hiki kifanyike siku hii ya leo na kwa mkusanyiko huu ambao uliokusanyika hapa mbele yetu, na alhamdulillah takdiri ya Mwenyezi Mungu leo imekamilika, tuko hapa kwa pamoja. Niwashukuru pia uongozi wa Masjid Ngazija ambao wamefanya jitihada kubwa kumtafuta tangu mwaka jana. Nimetafuta sana lakini sikupata nafasi, wala si kwa ajili ya majivuno. Sina elimu ya kufika mahala nijivune, na hasa msikiti wa Ngazija. Kama alivyosema mwenyekiti, msikiti huu ndipo tuliposoma.
Kama ni kusoma tumesoma, kama ni kumtumikia shekhe tumemtumikia shekhe. Inawezekana hatukusoma lakini tumepata nafasi ya kumtumikia shekhe, na kwa sababu ni ua linalonukia, basi angalau ile harufu yake shekhe nasi tumeipata. Sheikh Hassan bin Amiri alikuwa anadarsisha hapa, ndio darasa yake kubwa katika maisha yake yote ya Dar es Salaam. Amesomesha maeneo mengine mbalimbali, lakini darasa kuu ni kwa hapa, na sehemu alikuwa anasomeshia ni pale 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 pale. Wakati huo msikiti mdogo ulikuwa na madirisha mawili upande huu, pale ndipo tuliposoma na sehemu ndio ilikuwa tunaitumia. Kama kwamba tunamuona shekhe sasa hivi anadarsisha mahala ambapo shekhe katumia umri wake wote na hawasi zake nyingi zilikuwa katika msikiti huu. Ilimradi Mungu amrehemu Sheikh Hassan bin Amiri, amejitahidi sana kutetea Uislamu kwa namna alivyoweza, na sisi mashahidi kwa yale aliyofanya, na kama alivyosema Sheikh Abdallah kwamba Sheikh Hassan alikuwa desturi ambayo kinyume cha watu wengine, kila aliyosoma hapa amepewa shahada. Certificate yake imeandikwa ashahadatu min almadrasati shirazia fi almasjid alqumriya, ndio ile certificate ilivyoandikwa. Baadaye anaandika maneno yake, anaweka saini yake na anaweka muhuri chini yake, kila mmoja kwa grade yake ambayo hilo anastahili kupewa. Mungu amlipe kila la kheri. Basi baada ya kusema hayo, kutabaruku na shekhe, na nilifanya hivi kwa sababu shekhe alikuwa ndani hapa, sisingeweza kuanza lolote kabla sijatabaruku kumtaja shekhe, kwa sababu kama niko mbele ya shekhe nafanya jambo hili kwa sababu tu kwamba tumeambiwa jitahidini kufikisha ujumbe kadiri vile inavyowezekana. Ni maneno ya mwenyewe Sheikh Hassan wakati tunaagana, anatuambia kwamba mnaondoka, nendeni mnakokwenda, lakini hata kama akija mtu mmoja, hiyo hiyo babu msomeshe, hiyo hiyo safina msomeshe, hicho hicho unachokijua wewe kizungumze kwa vile ulivyofundishwa. Inshallah Mungu ataleta tija. Naamini inshallah maneno haya yatatusaidia. Na mimi sina jipya sana la kulizungumza hapa, ila nikuja kuwakumbusha yale ambayo yamo mbele yetu. Ndugu zangu, tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani, Ramadhani ambayo ni msimu wa kila yale mema, ni msimu wa kuongeza kila yale mabaya, msimu wa kuongeza mema yetu na msimu wa kuondoa mabaya yetu. Ni mwezi wa Ramadhani, na alhamdulillah hadi leo Ramadhani imeshapoteza makumi yake mawili, na sasa tuko kumi la mwisho ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelipa jina itqum minan nar, kwamba ni kumi la kupata certificate ya kuwachwa huru na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah na sisi Mungu atuweke huru na moto wake Rabbul Alamin, na tujithibitishe katika watu wataingia pepo yake bila hesabu, sisi na mashehe zetu na wazee wetu. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake amemjalia Mtume Muhammad kuwa ni mtume wa mwisho, na amewafanya ummati wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni watu ambao wenye umri mdogo, umri mfupi, na ambao wana mambo mengi ya kuwashughulisha. Na kwa matakwa yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, umma zilizotangulia aliwafanya umma bora na umma ambao una umri mrefu na wana mambo marefu. Katika hali hii kama kwamba kuna nunguniko. Alhamdulillah, Mtume Muhammad ndio mtume wa mwisho, umati wake una umri mdogo, na umma uliotangulia ndio umma uliotangulia, na umati wao wana umri mrefu. Kama kwamba kuna mvutano kwamba kwa sababu pepo inagombewa na ugombeaji wa pepo ni wingi wa thawabu. Huyu mwenye umri wa miaka 60, 70 unapomshindanisha na mwenye umri wa miaka 150, huyu mwenye umri wa miaka 60 hatopata kitu, kwa sababu mwenye umri wa miaka 150 ikiwa miaka 50 ikaitumia katika hovyo hovyo, akiamua kutumia vizuri miaka yake 100 katika ibada, huyo miaka 50 60 hampati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kulijua hilo lipo katika nafsi ya mtume wake Muhammad, akamtengenezea ofa ambazo hizo zimemfanya Mtume Muhammad ajiridhie na ajisikie kwamba alhamdulillah, umati wangu watakwenda peponi na wao watatoa ushindani mkubwa kwa zile ofa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamletea aya mtume wake Muhammad kuambia kwamba ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudati. Allah Subhanahu wa Ta'ala analeta aya akimwambia mtume wake Muhammad kwamba yenye mlioamini, Mwenyezi Mungu amewafaradhia nyinyi funga ya Ramadhani kama vile ambavyo funga imefaradhiwa katika umma nyingine. Sababu ya kuwafaradhishieni Ramadhani nyinyi muwe wacha Mungu, takwa. Takwa ni rasilimali ambayo mtu atakayekuwa nayo tayari ana sababu na ana tiketi moja ya kwenda peponi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema atadruna aktharu ma yudkhilu an-nasu aljanna taqwa Allahi wa husnul khuluq. Mtume anauliza masahaba, hivi mnafahamu jambo ambalo watu wengi itakuwa ni sababu yao kuingia peponi? Ni taqwa Allahi wa husnul khulqi. Ukiwa na taqwa Allahi lazima utakuwa na husnul khulqi, na ukiwa na husnul khulqi lazima utakuwa tayari una sababu mbili za kwenda peponi na huna sababu ya kukuzuia wewe kwenda peponi. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaleta jambo hili la funga ili umma wa Muhammad wafunge na hivyo wapate tabia ya kuwa wao wacha Mungu, na hatimaye watajirekebisha taratibu taratibu kwa ile tabia nzuri, hatimaye watakwenda peponi, alhamdulillah. Na kwa hivyo ushindani utakuwepo bila kuangalia kiasi ya amali zao. Hii ni fursa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiuza na kuiuza kwa umati Muhammad, kwamba fursa hii inauzwa kwa kila yule ambaye mwenye imani ya kweli na Mwenyezi Mungu na mtume wake, ajitahidi kushikamana na fursa hii, ashike funga hii ya Ramadhani ili yeye apate nafasi ya kuwa mcha Mungu, na kwa sababu hiyo atakuwa nafasi ya pili kuwa na tabia nzuri, na kwa hivyo tayari ana sababu ya kwenda peponi. Kwa hivyo ndugu zangu, funga Ramadhani imeletwa kwetu sisi kuwa ni wajibu, lakini kama njia mojawapo ya sisi kupata nafasi ya kwenda peponi kwa wingi sana bila kuangalia muda wetu wa kufanya ibada. Tunamshukuru Mungu kwa hili, alhamdulillah. Katika aya hii kuna mambo mengi yamewekwa ndani hapa. Kwa uchache tuseme kwamba Mungu anasema taqullaha la'allakum tattaqun, lakini ndani yake kuna faida nyingi na kuna mambo mengi ambayo yamo katika takwallahi, yamo ndani ya Ramadhani. Na haya pia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuyajua haya alipata nafasi ya kuyaeleza na kuwahimiza wafuasi wake, kwa kila mmoja anayo nafasi ya kujipinda kwa ajili ya kutafuta pepo, na kila mmoja anayo nafasi ya kujipinda kwa ajili ya takwa Allah, na kila mmoja anayo nafasi ya kuingia katika pepo kwa kiasi yeye anachoweza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema, kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba. Qalu wa man yaba ya Rasulullah? Qal man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Tafsiri ya maneno haya Mtume Muhammad anawaambia umati wake, anawaambia masahaba kwamba nyote nyinyi masahaba zangu na umati wangu wanaokuja baada yenu nyinyi mtaingia peponi nyote. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, wote waingia peponi? Naam, wote wataingia peponi ila yule atakayekataa kuingia peponi. Inashangaza kwamba mtu anaambiwa habari ya pepo alafu akatae kwenda peponi. Vipi? Wakamuuliza Mtume, kuna watu watakaokataa kina nani? Mtume akasema, man ata'ani dakhala aljanna, ambaye yuko tayari kunitii mimi akajipinda kufata amri zangu na maelekezo yangu na mafundisho yangu, kufata mawaidha yangu, huyo yuko tayari kwenda peponi. Na yule aliyekataa ni yule ambaye mawaidha yangu imemfikia, mafunzo yangu imemfikia, maelekezo yangu imemfikia, akayaona si lolote si chochote, akatupa pembeni na yeye akaishi kivyake vyake, huyu ndio amekataa kwenda peponi. Hebu tujitazame, wangapi ambao wanajipinda katika kufata na kutii amri za Mtume Muhammad, na wangapi ambao wao wamechepusha na wameacha kufata amri za Mtume Muhammad.
Ndani ya mwezi wa Ramadhani tuna sunna kubwa ya salatu tarawih. Hebu nenda kaangalie katika misikiti yetu wanaoswali tarawih ni wangapi? Ni wachache mno, na hata hao wachache wanaoswali swala zao ndio rakaa zao ni 8. Baada ya hapo hao wanaondoka, si kwa sababu ya jambo kubwa, wanakwenda kwa ajili ya kuangalia Simba na Yanga, kwa ajili ya kuangalia ligi ya Uingereza, kwa ajili ya kuangalia ligi ya Ujerumani, kwa ajili ya kuangalia ligi, mambo ambayo ya kipuuzi puuzi tu, kama kwamba umeumbwa kwa ajili ya mchezo mchezo. Mungu anasema afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turjaun, hivi mnadhania mmeumbwa kwa mchezo mchezo tu na kwamba hamtarejea kwetu sisi? Mmeumbwa kwa jambo maalumu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu illa yut'imun. Hili ndio ambalo Mungu katuumbia. Sasa wewe unapewa fursa, nafasi hii ya wewe ufanye usali salati tarawih, ujikurubishe mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, ujipendekeze pendekeze ili Mungu akupende kwa kufanya mambo haya ya sunna, na Mungu akikushakupenda wewe utakuwa tayari umeshafaulu na umeshafanikiwa. Unaichezea chezea nafasi hii, leo umeswali raka 4, kesho raka 8, kesho kuswali kabisa, na wewe unasema nina mambo mengi bwana. Kuna mambo mengi zaidi ya kumfuata Mtume Muhammad. Kuna mambo mengi zaidi ya kujiandaa kwa ajili ya kuondoka katika ulimwengu huu. Unaondoka na nini hapa duniani? Kama leo ndio Israeli kaja na wewe unaondoka, unachukua nini? Zawadi gani ulionayo? Inawezekana umesema tu kwamba mimi nikifa sanda yangu nishanunua, mimi nikifa nikazikiwe pale jirani na baba yangu, mimi nikifa sijui hivi na hivi na hivi. Hizo si zawadi wala si vitu vya kuondoka navyo, kwa sababu ukifika kaburini malaika wanajiuliza kaja na nini alicholeta. Unayo amali njema? Kama huna amali njema, wewe huna chochote kwenda, ni maskini wa kutupwa, na kwa hivyo wewe uko katika hatari kubwa. Kwa hivyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa ofa alizotuwekea na nafasi na fursa alizoziweka mbele yetu ni hii funga ya Ramadhani ambayo ndani yake muna mambo mengi ya kheri. Mtume Muhammad kayahimiza tuyafanye ili sisi tuweze kufanikiwa duniani na akhera. Ibn Khuzaima katika sahihi yake ana hadithi ambayo ilisimuliwa na Salman Farsi kwamba Salman anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam khatabana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi akhir yawm min Sha'ban. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituhutubia sisi maashara sahaba siku ya mwisho ya Shaabani ili kesho kwa Ramadhani, akatuhutubia na kutuambia ya ayuha nasu qad adhallakum shahrun adhimun shahrun mubarak. Akisema Mtume yenye watu, Mtume anazungumza na masahaba. Kwa nini anasema ya ayuha alladhina amanu? Anasema ya ayuha nasu, kwa sababu Mtume kapelekwa kwa watu wote, na maneno yake haya ni ushawishi wa kila anayesikia maneno haya, anayejua akafuatilia kwa nidhamu nzuri, akafuatilia kwa kufikiri na kuyazingatia, atabaini kwamba hata kama si Muislamu anatolewa mwito kwa maneno haya Mtume Muhammad asilimu ili afanye matendo haya na yeye apate sababu ya kwenda peponi. Mtume akasema ya ayuha nasu, enye watu, qad adhallakum shahrun adhimun mubarakun, umewajia nyinyi mwezi mkubwa, mwezi wenye baraka, mwezi una mambo mengi ya kheri, mwezi ambao mkijitahidi mkajipinda mtachuma makubwa, mtachuma wingi wa thawabu, na kwa hivyo mtakwenda akhira mkiwa matajiri wa thawabu, mabilionea wa thawabu nyingi, ambazo hizo thawabu ndiyo tiketi ya kwanza ya kwenda peponi. Kwa mwezi huu ni mwezi mkubwa, mwezi wenye baraka. Akataja fursa nyingine zinapata sita katika hadithi hii ya Ibn Khuzaima, ambayo miongoni mwa mambo hayo aliyoyataja katika hadithi hii kwamba huu ni mwezi wa funga na kila mmoja jitahidi. Akasema Mtume, man fattara fihi saiman kana kafaratan lidhunubi, atakayejitahidi mwezi wa Ramadhani akamfuturisha mfungaji, basi tendo lake hili la kumfuturisha aliyofunga itakuwa ndio kafara ya madhambi yake. Masahaba wakamuuliza Rasulullah, Laisa kulluna ma yajidu ma yufatiru saim, sisi sote, si kila mmoja anaweza kupata nafasi hiyo ya kupata kitu cha kumfuturisha mfungaji. Wazo la masahaba ni kama mawazo ya wengi katika sisi, tunadhani kufuturisha ni kule kulisha, na Mtume anasema man fattara fihi saiman, atakayemfuturisha, atakayemfunguza mfungaji. Taftiri ni kile chakula cha kwanza anachokula mfungaji. Sasa masahaba walidhania kwamba ni kutengeneza mafutari nyingi ambazo mapochopocho, mikate, mandazi na kadhalika, michuzi na kadhalika. Hapana, Mtume hakukusudia hilo. Alikuwa anatoa mwito ili watu, hata yule mtu wa hali ya chini, mtu duni, anaweza akajitahidi na yeye kupata thawabu ya kumfunguza mfungaji, ili na yeye thawabu hii aipate. Mtume anasema thawabu hii ya kufuturisha itampata kila yule ambaye atakayempa yule mtu aliyefunga kwa tamra, bitamratin, tende moja tu, tende moja ambayo wewe ulionayo, labda una mbili, moja ukampa mwenzako aliyefunga na wewe ukabaki nayo kwako, na yeye ile ikawa ndio chakula chake cha kwanza baada ya kutua kwa jua, ndo anafungulia funga yake, wewe utapata thawabu hii ya kufukuza. Na kwa hivyo utakuwa tayari umeshatengeneza kafara kubwa ya makosa yako. Kuna mtu anashindwa kupata hata kipande moja tena kweli? Kuna mtu hata kipande kimoja cha kwa tende anashindwa kupata? Nadhani Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuhimiza hapa tujitahidi tu kufuturishana, jambo lepesi sana. Na wewe unaopewa hicho kikoko ya tende usiwe mkorofi kwa kuogopa kwamba labda wewe utafilisika. Hapana, wewe thawabu yako bado unayo, na yule aliyokupa tende yake yeye thawabu atapata, na wote hamtapunguziwa chochote. Ndio hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno haya anatupa moyo, kila mmoja anaweza akafanya jambo la kumfuturisha mwenzake na hakuna tatizo lolote. Hili ni tatizo, si jambo jepesi. Na ndio maana Mtume anasema yasiru wala tuasiru, rahisisheni mambo katika dini, msifanye mambo mazito. Ukimwambia mtu apike mafutari hayo mengi, hivi ni vyakula, tunakufuturu, na kuna hatua ya pili baada ya kufuturu kwenda kula. Kufuturu ni kile chakula chetu cha kwanza. Kwa hiyo Mtume akasema mtu kwa moja ya tende atapata thawabu ya kufuturisha. Kwa maji tu mtu akampa mfungaji atapata thawabu ya kufuturisha. Kwa funda la maziwa utapata thawabu ya kufuturisha, na thawabu hii utajikusanyia wewe na itakuwa kafara yako wewe, na utakuwa tayari umeshapata tiketi ya kwenda zako peponi. Kama tayari madhambi yako yameunguzwa na kafara hii imepita, wewe huna makosa, unakwendaje tena motoni? Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwetu sisi kutuelekeza, kutufundisha. Hili ni fundisho la kwanza na kutuonyesha fursa ya kwanza iliyoko ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lakini akasema shahrul muwasati, ni mwezi wa kusaidiana watu. Inasikitisha sana, Waislamu wanayo nafasi kwamba mtu ana nafasi ya kutosha, jirani yake ni Muislamu mwenzake, analala njaa, ana shida, ana watoto, na yeye hajali kwamba huyu ana shida, halafu anasema tena maneno ya kebei. Utajijua kakuleta nani hapa mjini? Aliyekuleta mjini ndio huyu atakayekusaidia. Huyu ni Muislamu, anasema maneno ya kebei kumwambia Muislamu mwenzake, wakati hii ni fursa kwake yeye amsaidie huyu, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye amsaidie. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis samaa. Mtume anasema waoneeni huruma wale walio katika ulimwengu huu, katika dunia hii, hao wanaohurumiwa wote, wale wanaowenye shida. Muhurumie binadamu mwenzako, muhurumie mnyama, kila kiumbe ambaye yuko hapa anastahili kuhurumiwa. Kwa bahati mbaya utamwona mtu anachukua jiwe anampiga paka kwa sababu kapita mbele yake, anasema mwizi. Hana ushahidi, aliibiwa tu chakula chake kilio na paka, lakini sio yule, lakini kwa sababu ni paka anamhukumu kwa hukumu isiyofaa. Jamani, haya hayafai, yatatupeleka mahala pabaya. Mtume anasema dakhalat imratu nara bihirratin, Mwanamke mmoja aliingia motoni kwa sababu ya mateso ya kumtesa paka. Paka si paka tu, kwani kuna jambo gani? Bihiratin, kwa paka tu. Habasatha falam tut'imha, amemfunga yule paka, hakumpa chakula wala hakumwachia yule paka ende kajitafutie vijidudu kwa nguvu zake, mpaka yule paka akafa. Mtume Muhammad akasema mwanamke yule atakwenda motoni bila pingamizi yoyote kwa sababu ya paka. Katika hali ya kawaida wewe unaona kwamba mtu alistahili kwenda motoni, si paka. Kwa hivyo na wewe mwenye tabia ya kuwapiga paka, kumpiga mbwa ambaye hajafanya kosa lolote, kumfanyia mateso, kumpiga kuku, kumpiga kinyama chochote, kila unayemfanyia makosa, siku ya Kiyama utatakiwa umlipe yule umfanyia kosa lile, na huna malipo mengine yoyote ila hizo thawabu zako ambazo chache ulizo nazo. Ndipo Mtume anasema atadiruna manil muflis, atadiruna manil muflis. Mtume anauliza masahaba, hivi mnajua aliyefilisiwa ni nani? Masahaba kwa kufahamu wao wakasema, almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, aliyefilisika katika sisi yule ambaye hana pesa, hana bidhaa, hana aseti. Huyu ni muflis, hana bidhaa hata moja, hana biashara, biashara imekufa. Mtume akamwambia naam, vizuri, nimefilisiwa, lakini almuflisu fina man yati yawma alqiyamati bi salatin wa zakatin wa siyamin wa hajjin wa yati wa qad shatama hadha wa daraba hadha wa safaka dama hadha wa na hivyo wataendelea. Fayuta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi fa in faniyat hasanatuhu qabla inqidai ma alayhi ukhidha min khatayahum thumma turiha alayhi thumma turiha fi an-nar. Na'udhu billahi min dhalik. Mtume sallallahu alaihi wasallam kutupa tahadhari kwamba tusifanye vitu vya ajabu ajabu. Anasema hivi, mnamjua aliyefilisiwa? Aliyefilisiwa katika dini si yule ambaye kakosa bidhaa za kuuza. Aliyefilisiwa kweli katika dini ni yule mtu hodari kufunga, hodari kwenda hija, hodari kutoa sadaka, hodari kujenga misikiti, hodari kufanya kadha wa kadha, lakini hana uhodari wa kuzuia thawabu zake zisichukuliwe. Ndio anasema Mtume, wayati wakad shatama hadha, atakuja siku ya Kiyama, huyu amemtukana, huyu kampiga, huyu kamfitinisha, huyu kamharibia, huyu kamroga, huyu kamfanya hivi. Hukumu ikoje? Fayuta hadha min hasanati, wewe unadaiwa, huyu uliyempiga atapewa thawabu yako. Zinaanza kuchukuliwa thawabu zako za hija, anapewa uliompiga. Uliomtukana anapewa thawabu zako za kujenga misikiti. Uliomharibia kibarua chake anapewa thawabu zako za wewe kusaidia maskini. Kila mmoja wanaokudai wataendelea kuchukua thawabu yako, na huko ndio kufilisiwa. Itafika mahala thawabu utakuwa huna, wadai bado unao, na wao bado wanatakiwa walipwe, na Mwenyezi Mungu hamdhulumu mtu, bado atasema angalieni, je, huyu bwana ana nini? Hana kitu. Basi chukueni dhambi za hawa wanaomdai, mpeni huyu. Ukuzini ulikuwa khamsu salawati, lakini unapewa wewe dhambi ya zinaa kwa sababu yule mtu unamlipa deni lake. Utapewa dhambi wewe kwa wewe tariku salati, utapewa dhambi wewe katili, utapewa dhambi wewe hivi na hivi na hivi, mpaka thawabu zako zitakwisha. Wadai bado wapo wanakudai. Ikifikia hatua hiyo, zile dhambi zitakupelekea wewe ndio motoni, wal hali ya kuwa umeishi duniani ukiwa wewe unafanya matendo mema, ikiwa wewe mtu mwema, ukiwa wewe mcha Mungu wa kweli kweli, lakini hukusimama duniani kwa kulinda thawabu zako vizuri. Hivyo basi, nafasi tulionayo katika fursa hizi tulizo nazo, tufanye mambo yote ya kheri, lakini tukizingatia ulinzi kabambe wa kulinda matendo yetu mazuri. Matendo yetu mazuri yanahitaji kulindwa, vinginevyo tutafika akhera twende tukafilisiwe na twende mahala pabaya. Naudhu billahi min dhalika. Tuamwombe Mungu atulinde tusiku tunakufilisika. Mwenyezi Mungu atunusuru tusifilisike. Mungu atupe uwezo wa kulinda thawabu zetu Na utupe uwezo wa kuzihami na kuendelea kuzitengeneza na kuzienzienzi, kujengajenga, ili tuende akhira tukiwa na thawabu zetu zikiwa salama, hazina namna ya kufilisiwa. Ndugu zangu, fursa nyingine ambayo iko ndani ya mwezi huu wa Ramadhani ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitaja na umuhimu wa kuweka mahusiano mazuri baina yako wewe na mzazi wako, umuhimu wa kuweka mahusiano mazuri wewe na majirani zako. Na haya Mungu anayapenda, na ukiwafanya haya Mungu anayoyapenda, wewe utageuka, badala ya kuwa mtu wa kawaida utakuwa ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiwa mpenzi wa Mungu utakuwa tayari Mungu anakutangaza wewe, na utakuwa mtu wa karibu na Mungu, na ukiwa karibu na Mwenyezi Mungu huwezi kwenda motoni. Mtume anasema katika hadithi al-Qudsi, la tazalu al-abdu yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idha ahbabtu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu alladhi yubtisu bihi. Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi anasema mja yeyote hataacha kuwa anajisogeza kwangu mimi kwa kufanya nawafil, si yale mambo ya wajibu. Wajibu tayari ni wajibu wako, kujifunga kibwebwe kuyafanya mambo ya nawafil, mambo ya sunna. Ndio hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelekeza. Ukifanya mambo ya sunna unakuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, na kile ukijilazimisha kwamba hili jambo si lazima, lakini ukajilazimisha kwamba siwezi kulala mimi moja kwa moja mpaka alfajiri, ikifika saa 8 za usiku naamka ni swali rakaa zangu mbili tu za tahajjud, naamka usiku ni swali sura moja tu, nisome sura moja tu ya Qur'an, naamka usiku nimswalie Mtume mara 100 tu. Haya ni mambo ya sunna, lakini unajilazimisha. Mwenyezi Mungu anakupenda kwa kufanya mambo haya ya sunna, ukafanya kwako ni wajibu, na kwa hivyo wewe Mungu akishakupenda utageuka kwa mpenzi wake Allah, na ukiwa mpenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sunna ambayo Mtume Muhammad kayataja ikiwa ni sababu na chanzo kingine cha kutuongezea thawabu, ambayo thawabu hiyo ndio utajiri wetu huko akhera kwendako. Mungu atupe taufiki wa kufanya kila la sunna ya Mtume Muhammad, na Mungu atuondolee uvivu wa kuipiga chenga sunna ya Mtume Muhammad. Mungu atupe uwezo wa kufuata yale yaliyo mema na kuyashika, na utupe uwezo wa kuyaacha yale mabaya na kuyatupa kabisa kwa fadhila yake na kwa rehema yake. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie nchi hii kwa nchi ya amani yenye utulivu na kheri, na Mwenyezi Mungu atuondolee kila majanga katika nchi yetu. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu ajalie watu wa nchi hii tuweze kusikilizana, kuelewana, tuhurumiane na tupendane, aondoe chuki baina yetu ya Rabbil Alamin, kwa baraka na kwa fadhila ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie.
Leo tumepata baraka za shekhe na silsila yake moja kwa moja kwa Sheikh Hassan bin Amer al-Shirazi. Kwa hivyo leo mmekaa kwenye darsa ya Sheikh Hassan bin Amer Shirazi. Kwa hivyo nyinyi ni mshakuwa wanafunzi wa Sheikh Hassan bin Amer Shirazi. Safari moja ustadhi wangu Abdallah Bagathiri nilikuwa nakwenda naye hivyo, akatokea mtoto akamuuliza, wewe mwanafunzi si mwanafunzi wangu wewe? Akamwambia si mwanafunzi wako mie, mimi nasoma madrasa nyingine. Akamwambia simama, sema kul huwallahu ahad. Akamsomesha ile kul huwallahu, akamwambia kuanzia leo wewe mwanafunzi wangu. Imekuja. Kwa hivyo sote madhali tumepata ilmu kutoka kwa mwanafunzi wa Sheikh Hassan bin Ameri, tushafungamana na Sheikh Hassan bin Ameri inshallah. Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin.
Rahmanir Rahim, Maliki yawmiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Mwanafunzi bima rabbi yafana rabbi faqina wa karamati
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه لنا وقرابات لنا في ديننا مع القدر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقه لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، واخلا تقيا علماء نحظى بالخير ونكفى كل شر.
rabbana ibnana kabla halal ad-dal wa kulla shar rabbana asilana kulla shu
ربنا اصلح لنا كل شؤون واقرنا بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل ديون قبل أن تأتينا رسل المنون، رسل أنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى.
ila kull rabbana muslim anta anta wa anta wa salatu llahi tasham Mustafa man ila.